Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana bado anapambania issue ya kadi kwa Hamisa Mobetto. Kadi ya harusi ya Hamisa Mobetto. Juma Lokole ni anapambana kweli kweli. Kuna hii video ambayo kaweza kuposti, anawaambia watu kwamba Valentine ni kesho, kwa hivyo anawashauri wale ambao ni wapenzi wahakikishe kwamba wanawanunulia wapenzi wao zawadi. Zawadi yoyote ile. Unaona bwana, ili mradi tu umnunulie mpenzi wako zawadi, haijalishi ni ndogo, kubwa au vipi, lakini hakikisha unamnunulia mpenzi wako zawadi. Sasa Juma Lokole ameposti, alafu mwishoni akasema jamani, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi nipate kadi ya harusi ya kwa Hamisa Mobetto. Tu sikiliza hapo.
Mtoto koma, mtoto koma, shika adabu yako. Hey! Jamani, naongea na nyinyi hapo ndugu zangu mnaojifanyia masharukani. Kesho ni Valentine. Nikuulize swali, una mpenzi alishai kukuletea zawadi toka mmeanza mahusiano? Au wewe ndo unajitutumua kila mwaka kila siku unampelekea zawadi yeye tu, lakini yeye hata shtuki na wewe? Kila siku yeye hana, kila siku yeye hana, hata akipata hata 2000 hajakuletea hata apple. Ndugu, mtoto utapata tatizo la moyo. Mtoto utazikwa kabla hata siku yako ya kufa bado. Usimshawishi Israeli aingie kazini kabla tarehe yako. Ehe, usijifanye unapenda sana, na ndio nyie mkiachwa ghafla mnajinyonga, mnakufa, mna dedi dobodi. Hey! Haya, kesho Valentine, nawaambia jambo moja, hakikisha kama ni mwanamke mletee mwanaume wako vitu vya kiume, miboksa, misinglendi, mijinzi, mitisheti avae. Ukijifanya unaleta vitu ambavyo jinsia zote zinavaa, utamkuta mwenzio anapikia jikoni, kavaa tisheti na boksa anapikia jikoni. Na wewe kaka, kama una mpenzi wako, nenda kwa Nachalo nunua kigodoro avae, aongeze hipsi. Nenda kwa Tifani anunue vipodozi, nunue vile vitu vya kike, kwa sababu dunia imebadilika. Mpenzi wako ana mpenzi wake ambaye anampenda, anachukua zawadi zako anampelekea mtu anayempenda. Sasa jitutumue, tukua uage dunia kabla siku zako, mpumbavu wewe. Hebu mimi nielekee zangu kachukue KADI YA HARUSI. Nimepewa kadi jamani, nawashangaza. We Kalima Stone mwenye kichwa kama beseni la watoto wa kuogea. Sasa subiri nikuonyeshe. Si umesema mimi siendi harusini na nilikuwa sitaki kwenda. Huyu nani anipigia? Nakuja kuchukua kadi, nakuja. Yaani nilikuwa sitaki kuja harusini lakini
Kama ndio tumetoka kusikiliza, yakasema kwamba mimi niko busy, nachemsha makande ya kesho, nahisi ya kilala ndo yanakuwa matamu sana. Nijilie zangu kesho. Habari za Valentine, shekhe kakataza. Yakasema kwamba safi sana. Kwa sababu kwamba hakikisha hukosi vipipi vitamu kwenye pochi mai wangu. Valentine hiyo utanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba kwani shekhe akasemaje jana, si ni haramu kwetu Juma Lokole au umesahau? Kwa hiyo shemeji yako kashakosa boxer. Kwa sababu kwamba mimi sijuagi kabisa haya mambo ya Valentine kwa kweli. Tena kesho huenda tuka palangana. Yakasa kwamba eti mpenzi wako ana mpenzi, eti mpenzi wako ana mpenzi wake ambaye anampenda. Yakasa kwamba kwa mara ya kwanza leo Juma Lokole ameongea point. Kweli mwaka 2025 ni mwaka wa mafanikio. Muislamu mzima unasherehekea sherehe usioijua. Yakaza pia kwambia Juma Lokole bwana, uwe na maisha marefu sana, una maisha ya raha. Yakaza pia kwamba kwani Valentine ni nini jamani, mnanichanganya? Kwa sababu kama nasikia amekaa kikao wanaume mwaka huu hamtaki zawadi boxer, singlet wala wallet. Anasema kwamba kwani hukuzulia kikao Juma Lokole? Yakaza kwamba umeniletea na analeta kwamba ameniletea na analeta, Allah aniwekee, nampenda sana. Yakaza pia kwamba kwanza sie kwetu Valentine anasema si issue. Kwani si ni siku tu. Yakaza pia kwamba huyo ndio bwanangu mimi, yeye hana siku zote na kazi anafanya. Ui. Kwamba huyu hapa anasema kwamba yeye bwana wake yeye kila siku hana na kazi anafanya. Kwa sasa sijawahi kumpa zawadi mtu Valentine Day, na mimi sijawahi pia kupewa kwa kweli.
Yakasa pia kwamba nani kachagua simu haiku, kwamba nani kagundua simu haikupokelewa, alimute tu. Yakasa pia kwamba Juma Lokole ni azime hiyo koma yako, nina matumizi nayo. Yakasa pia kwamba mtoto koma, kwa sababu kwamba wewe kwa sababu kwamba hii imenigusa sana ise. Yakasa pia kwamba Valentine hiyo bado masaa tu. Yakasa pia kwamba bado najiwazia okay, matangazo. Yakasa pia kwamba mna chambana kwenye bando langu du. Yakasa pia kwamba watu bwana wamejaa DM. Sigawi dhambi mimi. Anasema kwamba watu wanaomba video. Kwa sababu kwamba nipate bebi wa kutoka naye kesho jamani. Aninunulie zawadi hata 300,000 tu, nimnunulie boxer mpya akatambe nazo. Da, haya bwana. So hapa natafuta mtu wa kutoka naye siku ya kesho, siku ya Valentine. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba nani tena huyo mzee wangu Juma? Kwa sababu kwamba ngoja sie tusiokuwa na mabwana tukae mbali na haya mambo. Huyu akaja akasema kwamba du, noma kweli kweli. Umeanza kwa mikwara nikajua kuna demu kakuibia boxer. Akasema kwamba ye mwenyewe demu, mwanaume anawaza kufanya ujinga tu Sinza. Yakasema pia kwamba kwani una shida gani Juma Lokole? Kwa sababu kwamba bwana we tulio single hatuna pressure kabisa, tunajiandalia mazawadi kibao. Kwa sababu kwamba kumeanza kuchangamka hapo, nawaza binti yangu nimpe zawadi gani, mwingine anisamee tu. Akasema pia kwamba Juma Lokole ifike mahali bwana, ukiwa unatoa umbea uwe na maji pembeni. Haya bwana.